Na wallahi mke mmoja ni mateso, sawa eh? Na mateso yanazidi zaidi ikiwa mwanamke huyo anakupenda wewe peke yako na umejazana moyoni mwake. Wallahi nyumba yako utaiona ya moto, utaiona chungu sana, sawa eh? Wananielewa wale watu ambao wanapendwa vizuri na wake zao. Sasa ongeza wake, ndio Al-Mughira bin Shu'ba anasema mtu mwenye mke mmoja alilun, ni mgonjwa, sawa eh? Kwa sababu in maridat marida maaha, mke wake akiumwa na yeye anaumwa naye. In hadat hada maaha, akiingia katika siku zake, sawa eh? Na yeye anaingia naye. Lakini wa in samat sama maaha, lakini mke wake akifunga saum na yeye lazima afunge naye. Atafanya nini sasa? Akasema ama yule mwenye mke wake wawili, sawa eh? Fahuwa baina jamratain, huyu yuko baina ya makaa ya moto mawili. Ikitokea siku yoyote kaa moja limewaka, lazima litamuunguza. Akasema ama yule mwenye wake watatu, huyu yupo katika sehemu nzuri kidogo, kwa sababu anamiliki vijiji vitatu, anaamua siku yoyote kutembelea kijiji chochote kile kimojawapo, sawa eh? Akasema lakini mtu ambaye ana wake wanne, arusu kulli lailatin, huyu kwake ni harusi kila usiku, sawa eh? Anaamua yeye tu aende wapi. Magomvi hayapo mengi, hawazoei wake zake, utampata wapi? Sawa eh? Watu waoe.